Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Karibu kwetu kanda ya Ziwa baba, karibu Mwanza.
Seba atwizile Mwanza. Tuliho lulu Dr. Peter Mitimingi.
Kujenga msingi wa mahusiano yasiyo na maumivu. Kujenga msingi wa mahusiano yasiyo na maumivu. Kwa somo letu linahusu kujenga msingi wa mahusiano yasiyo na maumivu. Leo ninapozungumza maumivu, vijana wengi wamejeruhiwa, wadada wengi wamejeruhiwa, wakaka wengi wamejeruhiwa, waume wengi kwenye ndoa wamejeruhiwa, wake wengi sana kwenye ndoa wamejeruhiwa. Mahusiano yamejeruhi watu wengi katika ndoa leo, watu wengi katika mahusiano leo, yawe ni ya uchumba, yawe ni ya ndoa, yawe ni ya ujana, yawe ni ya utu uzima. Wako watu mpaka leo wamejeruhiwa katika mambo ya mahusiano. Nilikuwa naongea na mama mmoja kwenye ndoa, ana zaidi ya miaka 40 kwenye ndoa. Nilipokuja kuongea naye kwenye ushauri, akanieleza jambo ambalo limemjeruhi miaka 40 iliyopita. Imagine mtu alijeruhiwa miaka 40, lakini bado yuko kwenye ndoa na bado anaendelea kuishi na jeraha la kwenye ndoa lililotokea wakati anajifungua mtoto wa kwanza miaka 40 iliyopita. Ndoa haina furaha, ndoa haina amani, ndoa haina nini. Kumbe ni kwa sababu ya haya majeraha. Unawezaje kuwa na mahusiano ambayo hayatakuletea maumivu? Hilo ndo somo ambalo tunakwenda kujifunza. Tuanze kwa kuangalia vyanzo vinavyobomoa mahusiano mazuri ya uchumba hadi ndoa. Vyanzo vinavyosababisha mahusiano kubomoka kuanzia kwenye uchumba hadi ndoa. Vyanzo vinavyosababisha kuleta maumivu katika mahusiano ya wachumba. Nini kinachopelekea mpaka mchumba au kijana au mwanandoa akafikia mahali akawa na maumivu ndani ya moyo wake? Yafuatayo ndio mambo ambayo tutakwenda kuyazungumza. Jambo la kwanza, mahusiano ya vijana kujengwa juu ya mchanga badala ya juu ya mwamba. Sababu ya kwanza kabisa ya mahusiano yenye maumivu ni mahusiano ya vijana wengi kujengwa juu ya mchanga badala ya juu ya mwamba. Mahusiano ya vijana wengi wa leo hayana msingi mzuri. The foundation, it is not good. Mahusiano ya vijana wengi leo yameanzia kwenye msingi wa mchanga, msingi mbovu ambao hubomoka baada ya muda mfupi. Kitu chochote ili jengo lolote imara ili liweze kwenda juu inategemea msingi. Ukiliona gorofa limesimama juu kabisa na halianguki, ujue gorofa hilo urefu ulioenda chini ndio ulioenda juu ndio ulioenda chini. Kabla hawajaanza kupandisha tofali juu, walianza kuchimba msingi mrefu chini kama vile wanatafuta madini. Kumbe walijenga msingi. Alafu wakapanga mawe kule, wakapanga mawe, wakaweka zege, wakaweka zege, zege, ndio mpaka kuikuta level. Hapo bado ujenzi haujaanza. Ule ulikuwa msingi tu. Na usije ukashangaa gharama ya msingi inaweza ikawa hata nusu ya jengo linalokwenda juu. Pesa zilizomwagika kwenye msingi Ni nyingi, zingeweza kujenga nyumba kadhaa, zingeweza kujenga hata gorofa lingine. Lakini ukitaka gorofa liwe imara, msingi. Vijana wengi leo hawana msingi mzuri, msingi umeharibika. Mabinti hawana msingi mzuri. Katika umri mdogo tayari washaanza kujihusisha na mapenzi. Wavulana wengi tayari washaanza kujihusisha na mapenzi. Karibu kila mtu ana mpenzi, na sio mmoja wala wawili, wapenzi kadhaa. Vitendo vya kingono vingi vinatendeka kupitia vijana. Unategemeaje msingi ukiwa mbovu alafu ndoa ije kuwa imara? Ukianza na msingi mbovu, ndoa itakuwa mbovu. Ukianza na msingi mbaya, ndoa pia itakuwa mbaya. Ukianza na msingi mzuri, ndoa pia itakuwa nzuri. Ukianza na msingi imara, ndoa pia itakuwa imara. Vijana wengi wanaanzisha mahusiano kwenye mazingira mabaya, yanafanya mahusiano yasidumu. Naanzisha mahusiano wakati ambako sio wa kuanza mahusiano. Naanzisha mahusiano wakati ambako ulikuwa sio wakati wake. Wako wengine wanafunzi, unasoma. Ngoja niwaambie vijana, mahusiano na shule haviendi. Mahusiano ni jambo zito lenyewe peke yake, na shule nayo ni jambo zito. You can't carry together. Hauwezi kuyabeba yote mawili kwa mara moja. Lazima mmoja limpishe mwenzake. Kama wewe ni mwanafunzi unasoma, iwe shule ya msingi, iwe sekondari, kiwe chuo kikuu, mahusiano hayakufai. Hata kama ni chuo kikuu. Kwa sababu kuna wengine wanasema, unajua sisi watu wa chuo kikuu tushakuwa watu wazima, tunaweza tukasoma huku tunaenda na mahusiano. Mimi nakwambia no. Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu mahusiano yenyewe yani ni kama lile bouncer, ndio lina nguvu kuliko masomo. Tumesema mahusiano na shule, mahusiano na shule vyote vina nguvu, lakini ukivilinganisha kwa pamoja viwili, nani mwenye nguvu zaidi? Mahusiano na nguvu kuliko shule. Kwa mahusiano ni kama bouncer fulani ambaye ikikutana na education linapiga kiki. Hebu kaa pembeni huko, chukue nafasi. Ukishaingia tu kwenye mahusiano, unavuruga hata ramani yako ya kusoma. Concentration ya kusoma itapungua. Sababu kila wakati wenzako wako darasani wanasoma, wewe uko za hapa. Sasa dia, mbona muda hauendi? Ahadi hiyo hapo una ahadi naye. Kila kitu unaangalia saa. Sasa dia, kwani wewe ushafikia wapi mpaka sasa hivi? Maana mwalimu mwenyewe ndo anazugazuga, mimi hapa unafikia tena niingie hapa. Mimi nangojea amalize tu kipindi chake nitoke. Mara unachukua picha, anakutumia picha, unabaki kule darasani, unacheka. Mwalimu anaenda kufundisha hapo, wewe unacheka na simu. Hakuna kinachoingia huko shuleni, jina tu. Why? Mahusiano. Ule muda ambao wa kwenda group discussion, wewe ndio unaenda kuonana na mchumba. Unaenda kuonana na mpenzi. Muda wa kujisomea. Muda wa kwenda kujisomea binafsi usomi. Mnaenda kula ice cream kule. Kule wapi? Kule Nyakato sijui wapi. Wapi? Salmakone. Wakati wa kusoma nyie mnaenda kula Salmakone kule. Nakuta mmekaa kwenye tuviti tule turefu. Nacheka, hujamaliza hesabu. Ukirudi nyumbani badala ya kusoma zile hesabu sasa ndio muda tena wa kuchati kuliwind ilivyokuwa. Na vile ile ice cream wewe unanichagulia vanilla, halo unajua kuchagua vanilla. Kwisha. Mahusiano haya yatakubeba, lakini pia kwa sababu mahusiano hayo umeanza katika msingi mbaya, hayatakupeleka kule ulikokuwa unafikiria mnaenda. Yatakupeleka kolongoni. Na yatakufikisha kolongoni, yatakubwaga pale. Kwisha. Ndio maana leo hii wadada wengi wametoboka toboka. Wamebanduka banduka. Manake George kapitia hapo.
Selemani kapita hapo, Bernard kapita hapo, Juma kapita hapo, Amisi kapita hapo, Masawe kapita hapo, Mangi yule muuza chipsi kapita hapo, yule nani Msaidi mwendesha bodaboda kapita hapo, Matobo toboka toboka, kila mtu kapita pale, banduka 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 banduka, bandua bandua. Ukijiangalia, cha kwanza kitakachokuumiza ni ule utu wako wa ndani. Ule utu wako wa ndani utajisikia vibaya, utajisikia kinyaa, utajisikia kichefuchefu, utajiona huna thamani. Ukiangalia listi ya historia ya wanaume uliotembea nao, ukiangalia listi ya wanawake uliotembea nao, na bado hujapata faida, na bado hujajisikia ile utoshelevu, unaanza kupata maumivu ya ndani kwa ndani. Ndio maana nikasema vijana wengi wanaanzisha mahusiano kwenye mazingira mabaya yanayofanya mahusiano hayo yasidumu. Vijana wanafanya mahusiano na watu wapya kila siku na kuvunjika. Anajenga mahusiano ya huyu yanavunjika, anajenga mwingine yanavunjika, anajenga mwingine anavunjika. Kwa nini? Msingi. Umeanzisha mahusiano kwenye msingi mbaya. Kwa hiyo nirudi kwa wanafunzi. Kama unataka kusoma, soma kwanza. Zuia mianya yote ya mahusiano. Kwa sababu nitakuja kuzungumzia hapo, kuna sijui kama nitapitia hicho kipengele, kuna kipengele cha mimba, nitakuja kuzungumza madhara ya vijana kupata mimba kabla ya ndoa. Moja ya kitu huwa nawaambia vijana na hasa wasichana, kama Mungu amekusaidia mpaka sasa hivi hujawahi kushika ujauzito, hujawahi kuzaa mpaka sasa, kanyagia hapo. Kanyagia hapo. Kama ndo ushateleza, ndo ushazaa, unalea, haya tutakuja kuongea habari za neema na nini na nini kukufariji, lakini wale ambao bado, kanyagia hapo, kwa sababu nitakueleza madhara 20. Madhara mangapi? 20 yanayompata kijana wa kiume na kijana wa kike ambao watazaa kabla ya ndoa. Na nitakueleza madhara hayo kuanzia wakati wa ujana, wakati wako wa ndoa na wakati wa uzee. Ukipata mimba kabla ya ndoa, madhara yake yanasafiri kwenye vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza cha madhara ya mimba utayaona wakati ukiwa ndio hivyo umepata hiyo mimba mpaka kuzaa. Kipindi cha pili cha madhara ya kuzaa nje ya ndoa utayaona wakati wa ndoa yenyewe, ikitokea bahati ukaja ukaoa au ukaolewa. Na hata kama hujaoa au hujaolewa, kipindi cha kuoa na kuolewa kikafika na usiolewe, pia bado utayaona hayo madhara yake. Na kipindi cha tatu utayaona madhara ya kuzaa nje ya ndoa kabla ya ndoa, wakati ushakuwa mtu mzima na miaka yako 50, 60, 70, wale uliowazaa na wenyewe wamezaa na wana wajukuu wake wao. Wewe ukiwa mbibi, ukiwa mbabu, hiyo ni fezi ya mwisho ya kuexperience madhara ya kupata ujauzito kabla ya ndoa, madhara ya kumpa binti ujauzito kabla ya ndoa. Iko kwenye somo hii, naamini nitakuja kuifikia. Kwa hiyo nilikuwa nasema wanafunzi, someni, acheni mahusiano kwanza, kwa sababu mahusiano yatafuta shule. Kuna wengine hamtamaliza shule, kuna wengine mtafeli kabisa, kuna wengine hakuna kitu kitakachoendelea kwa sababu ya mahusiano. Vijana wanaofanya mahusiano na watu wapya kila siku wanaongeza idadi ya majeraha. Yule alikujeruhi, kabla hujapona kidonda cha mtu fulani tayari unachukua mtu mwingine. Na moja ya kitu ambacho vijana wengi huwa hawajui, wakati ambako umejeruhiwa, hasa wadada, wakati ambako umetoka kujeruhiwa na kijana, usifanye kosa mara tu baada ya kuwa umeachana na yule kijana, anatokea mkaka mwingine Na tena kwa bahati mbaya, anayejua mazingira uliyopitia kwamba kuna mahali umejeruhiwa, au wewe mwenyewe ulimuelezea, bwana, unajua mimi kuna mtu alinijeruhi, akisikia hiyo ana take advantage, anachukua hiyo nafasi ya kujifanya yeye sasa ndio muungwana, yeye ndo ana roho nzuri kuliko yule, yeye ndo anayeelewa mapenzi, kuyahendo mapenzi vizuri kuliko yule, yeye ndo super ambaye atayaweka maisha yako level na kukusahaulisha maumivu yote uliyoyapitia siku za nyuma. Sasa ukakaa katika, anataka kuonyesha maisha ya raha na furaha na kuenjoy, anakuonyesha dunia ilivyo na raha, alafu ghafla unamwamini, unaumwaga moyo wako wote kwake. Kumbe ni nyoka mwenye sumu kali kuliko yule uliyeachana naye. Wanaume, 90% ya wanaume ni waongo.
Karibu kwetu kanda ya Ziwa baba, karibu Mwanza.
Seba atwizile mu Mwanza. Tuliho ulu Dr. Peter Mitimingi.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.